Simba Sports Club wamefanya mazoezi yao ya mwisho, lakini washabiki wamekuwa ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza hapa kuja kushuhudia mazoezi hayo ya mwisho. Bila shaka watakuwa wamefurahi kweli kweli baada ya kuwaona wachezaji, lakini pia viongozi na inaleta taswira kuelekea mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania. Wacha niweze kuzungumza nao waweze kutuambia wao kwa namna ambavyo wameona kikosi kikifanya mazoezi, mambo yatakuwa vipi, wanahisi watatoboa dhidi ya Polisi Tanzania. Mbona unakimbia wewe?
Sikimbii.
Mzima?
Mzima?
Uko poa?
Niko poa.
Sasa ulikuwa unafanya manuva afu nimegeuka unakimbia, unakimbia vipi sasa?
Nimegeuka na mimi nilikuwa nataka nikimbie.
Mbona mazoezi umeona?
Nimeona.
Nini kimekufurahisha leo katika mazoezi ya Simba hapa?
Nimefurahi nilivyoona wachezaji wa Simba na kuna wapenzi wangu wa Simba, wachezaji ambao nampenda sana kama Sako na Peter Banda, Kagere, ndio watu ambao na Mkude pia ndio watu ambao wananifurahisha moyo wangu sana.
Kama nani? Kwa namna ambavyo umeona mazoezi yalivyokuwa yakiendelea hapa, unahisi kesho dhidi ya Polisi Tanzania mtatoboa?
Tutatoboa kabisa.
Kwa sababu gani?
Tuna hakika. Tuna hakika kabisa.
Uhakika sasa unatokana na nini? Uhakika unatokana na nini?
Simba wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo tutatoboa. Tuna 100% kwamba tutatoboa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Unaitwa nani? Sawa, Emmanuel anasema ana uhakika kwamba atatoboa. Ehe. Mzima?
Mimi ni mzima, niko vizuri dada.
Uko vizuri? Naona unasimama ngangali sana bwana.
Ndio kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Juma.
Rajabu, umekuja bila shaka umekuja kufanya biashara lakini pia umekuja kuangalia mazoezi ya Simba.
Ndio.
Umeona kikosi kikifanya mazoezi lakini pia umewaona na viongozi. Unahisi kesho utakuwa mchezo wa namna gani?
Mimi nahisi kesho Mungu akijalia tutafanikisha. Simba tutafunga.
Watafunga kwa magoli mangapi?
Ninavyoona tutafunga magoli mawili.
Nani atatupia kwenye nyavu wa kwanza na mwingine nani?
Atakayetupia nyavu wa kwanza ni anaitwa nani huyo? Kagere.
Wa pili?
Wa pili ni huyo sijui anamuita nani huyo, Esako.
Sako.
Naam.
Mbona kama una wasiwasi afu kama umjui vizuri bwana wewe kweli Simba.
Namjua hili.
Lakini jamani huyu Simba lakini. Huyu Simba.
Mimi ni Simba OG. Bila wasiwasi mimi.
Sasa mbona wachezaji wa juu?
Basi ndio huyo Sako atatupia la pili.
Hii tunathibitisha vipi? Nataka unitajie wachezaji watano wa Simba Sports Club. Twende, wa kwanza,
Wa kwanza ni Kagere, wa pili ni Usako, ni wa pili
wa pili, wa tatu. Jamani, jamani, jamani.
hapana.
Huyu kasema hivi inawezekana vipi huyu mwana Simba afu asijue wachezaji?
Eti mimi sijui. Naam.
Umetaja watatu ujue hapo. Unarudia?
Narudia.
Tunaanza mwanzo, tunafuta. Twende moja hiyo.
Chama, Sako, Kagere, Mkude na nini? Kanote, naam.
Jamani, jamani, jamani.
Inawezekana amechoka, somo kali.
Sawa sawa.
Hapana, sawa. Haya. Unasema unataka umsaidie? Unaitwa nani? Wewe tulia, mimi nakushikia. Yaani mimi nataka wewe enjoy maisha au vipi? Unaitwa nani?
Patrick.
Patrick, umekuja katika uwanja wa Ushirika kuja kushuhudia mazoezi ya Simba Sports Club, si ndivyo?
Eh.
Niambie nini ambacho kimekufurahisha leo katika mazoezi ya Simba?
Kwa sababu Simba naipenda sana. Ndio maana nimekuja kuiangalia.
Umeona nini sasa leo kwenye mazoezi?
Of course bwana, nimeona wachezaji ambao sijawahi kuwaona kama vile Chama, Mix,
Kama nani? Sasa mbona unaona aibu? Chama.
Chama, Mugalu, Jonas Mkude, wengi tu walikuwa pale.
Walikuwa pale. Umefurahi, ulikuwa hujai kuwaona kabisa. Nani ambaye ulishawahi kumuona?
Of course.
Of course yes or no.
Zamani kipindi wamekuja hapa nilikuwaga nimemuona Kahata na Manula vizuri. Of course.
Kwa hiyo leo hiyo of course hiyo. Bwana unasoma wapi wewe? Hebu tupeane hiyo course, unasoma wapi? Naona of course.
Moi Sekondari, Old Moshi
Kidato cha ngapi?
cha tatu.
Unasomea nini mwenzangu? Au bado hujabadilisha? Unasomea nini?
Mi niko kombi, niko science pale.
Jamani wanasayansi ndio wana aibu kiasi hiki. Mbona unaniangusha bwana? Wewe ujue wanasayansi kazi kazi ujue.
Hamna, mi siogopi, mi siogopi.
Wanasayansi kazi kazi. Uogopi? Unaweza kupiga push up hapa. Kuonyesha Simba mnashinda, unapiga push up fresh yani.
Mi naweza lakini
Piga twenzetu, hata mkono ukiweka hivi tu umefunga.
of course.
Unaitwa nani?
Patrick.
Patrick hujafunga bwana. Umefunga kwa Rezma eh?
Nimefunga.
Sawa. Njoo, mimi nataka mwana Simba mwingine aje hapa tuongee.
Mimi hapa.
Ehe, habari ya wewe?
Poa, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani?
Ramadhani Saidi Saleh.
Wewe umechangamka sana. Nataka nijue siri ya wewe kuchangamka hivyo ni nini?
Bwana, mimi nimefunga lakini naipenda Simba sana. Na leo nimefurahi kuja kushuhudia mazoezi ya timu yangu, chama langu, kwa sababu inafanya vizuri kwenye ligi na kimataifa. Kwa hiyo tunaomba wapinzani waje kuangalia mechi hapa, watavuta pumzi ya moto.
Watavuta?
Pumzi ya moto lazima waipate.
Kwa sababu Simba tumejipanga. Namshukuru Mo, wanachama na mashabiki kwa wingi, jitokeza kwa wingi kwenye michezo za kimataifa. Kwanza naomba kesho isa sema tu kwa sababu kutakuja mechi saa 10, ningeomba mimi waje na tochi nyingi sana kwa ajili ya kumulika huyu polisi huyu.
Hana nyinyi mnataka murike.
Nataka tumulike huyu polisi. Yaani yule kipa wao yule nataka asione yani goli kabisa.
Sasa mnamulika metacha mnata huyo au nani?
Buffalo anajiita Buffalo.
Ah, sasa mnataka muamulike kwa goli ngapi?
Pale tatu tunatosha.
Ah, we tatu mbona nyingi hizo?
Tatu tunatosha kwa sababu hawa ni wanalinda wananchi. Si ndio wenye nchi. Wanatulinda sisi. Tusiwebishe sana. Wanaweza kasema hawa jamaa jaza watu wametufunga sana. Kwa hiyo leo tuwapige na vilungu.
Sasa mwenzangu kwenye hizo tatu hapo nani na nani?
Mimi nampa tu Chama ataweka moja, Morrison ataweka moja na utatokea la penalty moja.
Kwa nani sasa atapiga nani?
Penalty pale mimi namuona Nyoni kama atapewa nafasi atacheza ile penalty.
Haya bwana, sasa mbona kama uitaki vipi brother? Mbona kama hivyo?
Simba si tushindi kwa penalti kwanza. Simba tushindi kwa penalti.
Bwana kwa penalti wewe mpatagi nyinyi.
Penalti zinakujaga bahati mbaya sana. Simba si tushindi kwa penalti kabisa, mimi nawakatalia. Yaani sisi kwanza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Malala 50 ni mwalimu mzuri. Wale kina Mbegu wale kina Metacha wale kina Makapu wale wajipange. Watafuta pumzi ya moto kweli kweli. Mimi nakwambieni, mtakuja kuona maajabu pale.
Bwana ujasiri unaupata wapi?
Sasa mimi tena wa kimataifa.
Sasa wenzako wanasema hivi kimataifa mnafanya vizuri, ndio wanakubali, lakini mkija katika ligi ya ndani wanasema kwamba mfanyi vizuri.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Hapa Simba, kwa Simba hapa Tanzania kuna Simba hao. Kuna Simba wa 4 EP, alafu kuna Simba Sports Club. Hao ndo wabaya zaidi.
Zungumzia nani sasa huyo Diamond au?
Yule tena pia anachafua kibasi. Unaona juzi aliandikia barua BASATA anamwambia mimi nitoni kwenye zile tuzo, niacheni kashindana kimataifa na Simba ndo tunataka tufanyie mkakati.
Ah bwana.
Sasa tucheze ndani tunatafuta nini? Tunatafuta nini?
Kwa hiyo wanasema kwamba wewe hamtaki penalti yani. Nataka mshinde tu bila penalti.
Sio tunataka tushinde. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani sisi Simba kila mmoja ni hatari. Sasa hiyo penalti inakuja kwa bahati mbaya sana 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 sana. Kila mmoja ni hatari. Wewe juzi umeona ule beki wa Coast? Pale kaona tu joto la Morrison kaja upepo. Kaacha goli tumepiga chuma. Haya tukawafunga goli la pili wakajileo, oh, sijui nini Tanga akabebwa mbele Coast kasema sawa. Nyinyi Coast sawa, tusubirini. Dakika zilipofika kwani kilifanyika? Kibosi. Kibosi.
Nyinyi hao mnatamba.
Abdaga Shombo.
Sasa hebu tuzungumzie kwanza mchezo wa kesho dhidi ya Polisi Tanzania, namna ambavyo umeangalia mazoezi, ukiangalia kikosi chako, unahisi mtatoboa?
Kwanza katika Polisi Tanzania tunaheshimu ni wana timu nzuri, lakini pia ndio kocha pekee ambaye ameweza kutema wachezaji 13 first 11 msimu ulioisha, na sasa hivi ana wachezaji wapya. Unaona wale kina Saliboko wale ndio wamekuja wapya, wale wachezaji ni wapya, alafu wana kasi sana. Japokuwa alimwachia George Mpole akaenda kule zake Geita Gold na anafanya vizuri. Lakini kocha Malala 50 ni kocha ambaye pia anacheza mpira wa chini. Ni muumini wa mpira wa soka la chini kama Simba ambao wanacheza. Ukimwangalia kwa mfano kama pale wana kiungo Tariki Simba. Tariki Simba ni mtu ambaye anabadilika. Anapokuwa defense line anakaba, lakini akibadilika kienda mbele pale anaanza kushambulia. Kwa pia ni kiungo mzuri, naona ukiangalia hata game tucheza nao kipigi nani mzunguko wa kwanza. Tunaona leo bahati mbaya za penalty hizo zisitaki. Tupata penalty la Libwali pale akamwambia subirini jamani. Sisi ndio Simba. Sisi ndio Simba jamani. Tuna heshima. Tukawafunga. Lakini sasa sisi tunachokitaka tuwafunge uwanjani. Unaona? Unaona kama yaani tunataka tuwafunge uwanjani. Ule Peter Banda ni mtoto mdogo sana.
Kwani kuna kufunga wapi na wapi mwenzangu? Mbona mpira unachezwa uwanjani?
Sasa ile penalty inakuwaga nusu uwanja, sio uwanja mzima. Ushakuwa nusu.
Mahakamani hiyo vipi tena jamani?
Sasa ile tunawafunga kile kiboksi kidogo, yani miguu 12, hatutaki sisi.
Sasa wewe unatabiri goli ngapi?
Goli za kesho ni goli 2, uhakika kuanzia 2 uhakika.
Kutoka kwa nani na nani bwana?
Uhakika. Goli 2. Kwanza Kope nani Chris Kope Mushimba Mugaru ni striker mzuri, umeangalia juzi wale Jenda Malino wale. So unajua show yao. Morrison ile kipindi cha kwanza alikuwa anapiga papato, afu kocha akamwambia tulia bwana mdogo, toa pasi. Alivyokuja kutoa pasi vipi? Chuma, chuma.
Goli cha pili.
Cha pili. Cha pili si unaona alichokifanya? Kuona goli la pili pale, goli la pili nafungwa na Meddie Kagere, anakuwa na magoli 8. Kesho ana magoli 8.
Timiza.
Yakipungua goli 8 nitafute. Nitakufutulisha.
Eka akiba maneno.
Nitakufutulisha.
Eka akiba maneno.
Nitakufutulisha.
Jamani sawa, mimi wanasema mimi naendelea kukusanya, tuone nani hapa mwingine nataka nisikie kutoka kwake. Ehe. Umetoka
Mzee katoka Manyara, mzee katoka Manyara.
mimi nimeambiwa kwamba mzee umetoka Manyara. Kwema?
Kwema sana, habari ya kazi?
Salama kweli umetoka Manyara lakini?
Hapana, nafurahia kuhojiwa na chombo, nafurahia na kuhojiwa na chombo kikubwa kama Mpenja TV.
Sogea kwa huko. Na sisi tunafurahi sana kukuhoji wewe.
Naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya.
Mgalilaya.
Naam.
Wewe unapatikana maeneo gani hapa?
Natoka Dar es Salaam, tawi la Homeboys.
Homeboys mpaka huku?
Naam.
Umefuata tu kuja kuangalia Simba tu?
Jamani, Simba ilipo popote tupo.
Ah bwana, wewe kila sehemu unaenda.
Hakuna mjadala. Kila mahali nilikuwa Tanga, nilikuwepo Tanga.
Mara ya mwisho ulienda wapi?
Yaani hakuna mahali Simba imecheza ligi kuu msimu huu sijafika. Simba ilipo tupo. Na tunajua umuhimu wa mashabiki kwenye mechi ya Simba. Kwa hiyo tunapoenda kuwahanikiza, kutafuta ushindi, tunajua umuhimu wake. Na tunawaheshimu Polisi, ni timu nzuri. Imejengeka, ni timu ya Malale 50, amejita na maisha, ni kocha mzuri, anatengeneza timu. Lakini tunazitaka point 3. Na tukizitaka point 3, mnyama akitaka point 3, hakuna mjadala. Na tunazitaka kwa nini? Tunazitaka kwa sababu mbili. Kwanza, tuna kazi ya kwenda kuliwakilisha taifa Jumapili inayokuja baada ya kesho. Tuna kazi ya kuliheshimisha taifa, kitu ambacho wengine walishashindwa.
Na Orlando hiyo.
Wengine walishashindwa hiyo shughuli, wamemwachia Simba. Na Simba ndio timu ya kufanya vizuri kimataifa kwa muda wote kwa Tanzania. Kama kuna mtu anabisha, mwache abishe.
Sasa Mgalilaya?
Kwa sababu wanaobisha watakwambia eti kuna robo finali ya makundi. Allahu Akbar.
Wana Mgalilaya, mimi nikushukuru sana.
Anthony, ujambo?
Acha niongee na vijana kwanza huko. Mbona mnasakiziana vipi? Mimi nataka ambaye anazungumza mwenyewe au vipi? Mimi nataka ani azungumze mwenyewe. Mweupe mwenzangu. Semaji wa baadaye. Huyu ngoja kwanza nimsikilize huyo msemaji wa baadaye. Mimi nimeambiwa msemaji wa baadaye. Nataka unipe sifa kuu ya msemaji ya kwanza ni ipi?
Awe anajua kusoma na kuandika. Awe anajua kusoma na kuandika.
Sikilizeni hiyo jamani, tuko vizuri mpaka sasa hivi. Mimi nimeambiwa hapa katika uwanja wa Ushirika ambapo Simba Sports Club walikuwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania. Nimekutana na wana kibao hapa ambao wamekuja kuangalia chama lao. Nikaambiwa bwana huyu msemaji wa baadaye. Nikauliza sifa ya kwanza ya msemaji ni ipi? Jibu lake hili hapa. Sifa kuu ya msemaji nipe hapo.
Sifa kuu awe na ushawishi. Awe na ushawishi kwa Umesema sifa kuu, kuna sifa nyingi.
Umebadilika tena.
Ila sifa kuu awe na ushawishi. Alafu awe na elimu walau hata kidato cha 4.
Wewe mwenzangu.
Mimi nasoma form 6.
Uko form 6.
Kesho kutwa na asante.
Hongera bwana. Uko vizuri. Haya, twende bwana msemaji. Wewe ni Simba au timu gani?
Mimi ni Simba damu.
Simba damu.
Simba Sport Club.
Bwana wewe umeanza kushabikia Simba lini?
Nakumbuka kwenye darasa la 7 pale nilipoanza kuishabikia Simba.
Na mchezaji gani alikuwa anakushawishi?
Okwi namkumbuka sana.
Emmanuel Okwi.
Manuel Arnold Okwi.
Sasa hivi nani anakushawishi mpaka unaendelea kubaki Simba? Wewe bwana, mbona unamnongoneza mwenzio, mwache?
Chama.
Wewe bwana, hapo mimi unajua nina wasiwasi na nyie ujue.
Mi bwana Chama, mi bwana ananikosha hata kama ananisikia popote alipo, yani Chama hata ningepata tu nimshike mkono ingekuwa baraka sana kwa.
Kwa sasa kwa kipindi kile Chama alichoondoka na Luis Miquissone, wewe bwana Simba ulikuwa unaendelea kushabikia au ulikuwa unataka uhame? Kwa sababu Chama aliondoka ujue.
Nilikuwa naishabikia lakini moyo ulikuwa unaniuma hivyo hivyo. Mechi za kwanza zile bila Chama, bila Miquissone tulikuwa tunateseka. Lakini mwisho wa siku Mungu si Asumani, Boss Mo Dewji akamrejesha. Tunamshukuru sana.
Kwa leo umemuona bwana.
Leo nimemuona tena kwa mara nyingine.
Ukafurahi ukasema kwamba bwana Chama mimi natamani hata niende nimshike mkono.
Nimetamani sana sema ndio hivyo ametubania pale ndani.
Au utamshika siku moja bwana. Hebu tuongelee sasa mchezo ambao mnakwenda kucheza na Polisi Tanzania. Ulivyokiona kikosi, unahisi kwamba mtatoboa?
Kwa kikosi cha leo nilivyokiona na mazoezi waliofanya, kesho tunaanzia 3 na kuendelea.
Tatu nyingi sana bwana. Mbona tatu kama hivyo?
Kwa mujibu kwa nilivyoona kikosi cha leo, kuna wachezaji pale nimeona wakina Banda, wakina Pape Ousmane Sakho, wakina Morrison, nimeona wana spirit. Kwa hiyo mechi ya kesho tutarajie magoli kuanzia 3 na kuendelea.
Jamani, ekeni akiba maneno afu wana Simba mmepoa kweli yani. Hao wote mmefunga bwana, mbona kama hivyo? Nataka nisikie habari kama hizo kutoka kwa wana Simba ambao wamejitokeza hapa. Mnaheshimu eh? Basi ngoja nimalize na White mwenzangu bwana. Unamaliza. Mimi niko na White bwana hapa, mwenzangu anataka malizia. Haya, malizia.
Popote pale Mo alipo, yani mimi namaliza form 6 kesho kutwa, Mo Dewji. Ile nafasi ya usemaji.
Atoke Ahmed tena. We mbona mapema unataka Ahmed atoke?
Ahmed, tutashirikiana, tunajua umoja ni nguvu.
Jamani unaitwa nani kwanza?
Naitwa God Bless John.
God bless John. Ahmed Ally semaji la CAF. Umemsikia God bless?
Kutoka Moshi mwenzangu anasema kwamba mje mshirikiane, itawezekana? Bwana we.
Mungu si Asumani, naamini Ahmed Ally ananisikia.
Lakini pia unamkubali eh?
Anamkubali sana, ndio maana nataka nifanye naye kazi pamoja.
Basi sawa. Bila shaka atakuwa amekusikia. Njoo tumalize mwenzangu hapa. Njoo tuzime mziki. Ehe, waitwaje?
Kwa jina naitwa Ndani ya Ridi Abedi Changalima, nasoma shule ya Moshi Sekondari hapa mkoa wa Kilimanjaro. Yeah.
Wewe ni shabiki wa timu gani sasa mwenzangu?
Yaani bwana, mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, yaani ni ambaye nimeanza kuishabikia Simba tumboni mwa mama yangu.
Bwana bwana wewe.
Yeah.
Wewe umetisha bwana ujue. Kwa hiyo wewe umewaona wachezaji.
Bwana, mimi leo nimewaona. Yaani akikwambia mtu kwamba sijamuona mchezaji aina yoyote, huyo ni muongo. Bwana, mimi nimewaona wote na big up sana kwa chama langu la Simba, yani of course wanafanya vizuri sana. Yeah.
Na unafurahia sana wanachokifanya.
Yaani nafurahia sana wanachokifanya kwa sababu wanawakilisha nchi na tunaona tofauti kati ya kwetu sisi na wale Ndizi FC. Yeah, Ndizi FC, Ndizi FC.
Ndizi tena jamani.
Wale ni ndizi tu.
Kwa nini ndizi sasa?
Usione kuwa wanashinda mechi zote basi ukawaambia kuwa wajione wao ni bora. Wao sio bora, wasubirie.
Wewe sio bora vipi na hapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC?
Sasa nikwambie dadangu.
Umeacha alama ngapi bwana wewe?
Sasa nikwambie dadangu, mimi leo nimekuja kumuona mbabe, yani nimekuja kumuona Simba, nimekuja kumuona mtu mbaya ambaye anakwenda kufanya kazi mbaya hiyo siku ya tarehe 30.
Bwana wewe.
Unataka nimtaje?
Nani wewe?
Labda ni muhifadhi kwanza. Unajua nimemuona.
Bwana umetisha eh?
Kwa siku ya leo nimemuona Chama. Unaona huyo Chama huyo, hiyo siku mimi namwekea magoli mawili.
Kwa hiyo wamkabe sana.
Wakimkaba, yani wakimkaba wamkabe kwa naniliu. Sinajua Chama yule yani anaweza akapita katikati ya watu watatu, yani hata miguuni kwao vile anapita tu ni kama nyoka fulani hivi. Kwa hiyo yani waweke nguvu sana kwenye hiyo
Uko vizuri bwana.
sheria.
Haya bwana, hao ni washabiki wa Simba Sports Club ambao walikuja katika uwanja wa Ushirika kuja kushuhudia mazoezi ya mwisho ya Simba Sports Club ikiwa naelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 10 za jioni. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Wacha tuone dakika 90 za mchezo zitakuja kuamua, je, ni wenyeji wa mchezo Polisi Tanzania ama ni wageni wa mchezo Simba Sports Club. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko ni kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.